Karibu sana katika sehemu ya 14 tukiwa tunaendelea na simulizi yetu nzuri iitwayo Mama Mwenye Nyumba. Katika sehemu ya 13 tulishia pale ambapo dada watatu wakubwa wa Edgar waliitisha kikao na kutaka kwenda kudai mahari, yani mgao kutoka kwa mzee wao. Ni baada ya kupata taarifa ya kuwa mzee huyo amekarabati nyumba yake na kufungua biashara. Wao wakajua moja kwa moja kwamba mzee huyo alikuwa ameuza mashamba, hivyo wakataka waende wakadai mgao wao. Lakini wewe na mimi tunajua ukweli kwamba yale yote yalikuwa yamefanywa na Susan, mwanamke ambaye ametokea kuzama kwa Edgar. Lakini sio yeye tu, lakini pia kuna wanawake wengine akiwepo mama yake na Sofia pamoja na Sofia mwenyewe. Je, Edgar aliendelea kutamba katika ulimwengu wa kuwapanga wanawake siku zote bila kuumbuka? Majibu tutaendelea kuyapata ndani ya simulizi inayoitwa Mama Mwenye Nyumba. Ungana nami katika sehemu ya 14 nikikukumbusha tu kwamba simulizi unaipata bure kabisa ndani ya SmixApp. Lakini pia nikukumbushe kwamba mtunzi wa simulizi ni Edgar Mbogo na msimuliaji ni director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Twende bana, niendelee kupa utamu wa kisa hiki cha mapenzi, Mama Mwenye Nyumba. Huku nako Bwana Kazole alipania kweli kweli kujivunia fedha za mzee ule kupitia mke wake. Siku hiyo alirudi mapema sana nyumbani kwake, alikuta peupe, mke wake hakuwepo nyumbani. Alimpigia simu ndipo mke wake akamwambia kuwa ameenda kwa mzee Haule huko Luikoseko. Mke wake alifunga sababu za kwenda kwa wazee hao ni kuwa ni kwenda kufuata mgao wa fedha ambazo bado walikuwa na imani kuwa mzee wao aliuza rasilimali zao. Hapo Bwana Kazole akatabasamu akijua leo atapata mkwanja wa maana atumie na kimada wake. Siku hiyo mzee Haule alikuwa ameamka vizuri zaidi. Alikuwa ametoka nje ya nyumba yake, akaangalia dukani akamwona mwanae Faraja anaendelea na biashara ambayo kikweli ilikuwa inawaendea vyema kabisa, maana ilifikia kipindi wateja wakawa wanagombaniana duka kutokana na wingi wao. Kiukweli kwa sasa baadhi ya bidhaa zilikuwa zimewekwa kwa nje ya duka kutokana na wingi wake, na ndio maana kwa sasa ameamua kujenga duka kubwa kwa ajili ya kutanua biashara yake. Baada ya kulizika na ukaguzi wa duka, mzee Haule akazunguka nyuma ya nyumba yake ambako alimkuta mke wake ambaye kwa sasa alikuwa anapendeza, pengine kuwazidi hata mabinti zake ambao siku zote hujiona kuwa wamefanikiwa kimaisha. Mzee Haule alimwangalia mke wake ambaye alikuwa anaweka mazingira safi kwenye shamba lao la migomba, na kwa dakika kadhaa huku akitabasamu, na ndipo mama huyu alipogundua uwepo wa mume wake eneo hilo. Mbona umedua halafu unachekacheka tu peke yako? Aliuliza Mama Edgar. Unajua mke wangu, siku na kuona sikujua kitu kimoja. Hapo Mama Edgar akasema na kumsikiliza mume wake. Kitu gani hicho? Aliuliza kwa shauku. Kumbe wewe ni mzuri bwana. Yeye natamani kutongoze upya. Hapo kicheko kikalipuka kwa wote wawili kucheka, huku mzee huyu akijiunga na mke wake kuweka mazingira safi. Na wakati wao wanacheka na kufurahi, hawakujua kwamba binti zao wameshaingia pale nyumbani kwao na wapo dukani wanaongea na Faraja mdogo wao. Ina maana wao kutufanya jambo sisi? Haya, sasa kipo wapi? Ulizani tutajua? Tumejua sasa. Haya, tuambie wameuza mashamba yapi na shilingi ngapi? Alipayuka dada mkubwa huku wateja wakishangaa. Dada, samahani, bora mkamuulize baba mwenyewe atakayewaeleza. Maana mimi sijui cha mashamba wala hiyo hela nyinyi ambayo mnataka kuijua. Hapo ulifuata msojo mkali kutoka Masemeni, kisha wakatoka kwa hasira wakielekea kwenye nyumba ambayo ilikuwa ni tofauti na ile waliokuwa wakiishi kutoka wanazaliwa mpaka wanaenda kuolewa. Eti oh, sijui, alisema dada mdogo kidogo wakimenya pua yake. Yaani yeye na mume wake kazi kula tu hela za baba, si wafanye vibarua vyao. Tena ona alivyonenepeana. Waliongea kwa hasira kwa kiongozana wakiingia ndani bila hata kupiga hodi. Mule ndani macho yake yakatawaliwa na vitu vigeni kabisa ambavyo kiukweli hawakuwahi kuota kama wazazi wao wangekuja kumiliki hata siku moja. Makochi makubwa ya kisasa seti mbili yaliyokuwa yamezunguka meza mbili za vioo juu ya zulia la manyoya iliyokuwa limetandikwa kwenye malumalu, yani tiles safi za kung'aa. TV kubwa ya kisasa, redio ya maspika makubwa ya kisasa, pia makabati mazuri ya vioo ya kuhifadhi vyombo na friji la vinywaji, huku pembeni meza kubwa ya chakula na viti vyake vyote vikiwa vipya kabisa. Karibuni jamani, samahani viatu tunavua mlangoni. Walishtuliwa na sauti ya msichana mmoja aliyevalia nadhifu kabisa mavazi ya kufanyia kazi kama mhudumu wa hotelini. Wakajiangalia miguuni mwao, walikuwa wameingia na sendo zao ambazo zilikuwa zimejaa vumbi kutokana na kutwanga mguu kutoka mjini mpaka kwa mzee wao. Kwani wewe ni nani? Aliuliza Mama Semeni akiwa na wasiwasi, pengine hata nyumba ilishauzwa au kupangishwa, ndio maana mle ndani wamemkuta vile. Mimi ni mfanyakazi wa humu ndani. Hapo wote wakatazamana kwa mshangao. Mfanyakazi? Wakaulizana kwa mshangao ule ule. Ndio, kwani nyinyi wakina nani? Alijibu yule dada ambaye ni kweli ni mfanyakazi na aliletwa kwa ajili ya kusaidia kazi pale nyumbani. Makubwa, hebu tuje mama ambie kwamba wanao wamekuja, alisema dada mkubwa. Mama yupo huku nyuma kwenye shamba la mandizi, alijibu yule dada akionyesha kushangazwa na wageni hao wanaojiita ni watoto wa bosi wake. Kusikia hivyo walitoka mbio kukimbia wakizunguka nyuma ya nyumba, ambako licha ya ile miti ya mitunda ya mandizi sasa waliona kuna jengo jingine kubwa likionyesha dalili ya kuhifadhiwa mazao. Mzee Haule akiwa na mke wake wakiongea na kucheka kwa furaha, hawana hili wala lile. Shikamoni. Walisikia salamu hizo kama tatu zikipishana pishana, wakageuka na kuwatazama wasalimiaji. Walikuwa watoto wao. Oh, marhaba, karibuni, waliitikia kwa furaha wazee hawa. Kitu kimoja walichonacho wazazi hawa, licha ya watoto wao kuwa na roho ngumu juu yao, lakini licha kushangaza waliwapenda sana mabinti zao, licha ya kuchekwa na majirani na marafiki, lakini wala hawakujali. Sisi sio wakaaji, aliongea mama Semeni akiwa ameshika kiuno, huku wote wamejinonisha na kukunja sura zao. Kama sio wakaaji, sasa kikubwa ni nini? Safari aliuliza mama yao ambaye siku zote ndiye aliyekuwa mkali kidogo juu yao. Tumekuja mtueleze ukweli, maana mara ya kwanza mmeuza shamba kisa Edgar aende chuo. Safari mmeuza mashamba tena bila hata kutuambia. Tunaomba chetu. Mama Faraja na mume wake ndiye mmeona kwamba ndo wa maana, sisi wengine mkaona kwamba hatuna maana, alisema dada mkubwa, huku wengine wakitikisa vichwa kukubaliana na dada yao kwamba anachosema ni kweli. Nani amewaambia kwamba kuna shamba limeuzwa? Aliuliza mama yao, na wote wakatazamana na hakuna aliyetoa jibu. Au umeona haya tunayoyafanya? Wote walikosa jibu tena. Kama ndio mmedanganyana hivyo, basi mmenoa. Tena kwa taarifa yenu, mwaka huu tutalima kwa trekta mashamba yote, na lile mliozani kwamba tumeliuza tumeshalikomboa. Hapo wakazidi kushangaa kabla dada mdogo kuuliza, sasa hizi fedha mmezitoa wapi? Hapo mama akacheka kidogo. Mngekuwa mnapokea simu zetu mngejua yote hayo. Karibuni ndani mkapate soda za baridi, aliongea yule mama akiwakosha wanaye makusudi, kisha akaendelea na kazi zake, na muda wote baba yao alikuwa kimya akiwatazama binti zake wakiongea na mama yao. Mama, si tunataka kujua hizo fedha zote mmezitolea wapi kama sio kuuza mashamba? Aliuliza mama Semeni, huku mke wa bwana Kazole akidakia. Kweli sio mnatuzuga tuna soda za baridi hapa, mtuambie mlikozitoa. Hapo mama yao akasitisha kidogo kazi yake na kuwatazama watoto wake kwa zamu. Tulienda kuchukua fedha alizonywea pombe mpaka akakabwa. Si ndivyo ulivyotushauri kipindi kile babako alivyokuwa ameumia? Aliongea mama yao kwa sauti tulivu yenye kusuta akimtazama dada yao mkubwa, ambapo wote wakatazama chini kwa aibu. Mama Edgar, iliyopita imepita. Hebu usiongelee watoto hivyo, aliingilia kati mzee ule. We usinitanie baba Edgar. Wakati mimi nalia peke yangu, wewe ulikuwa umelala tu, na nimeshajua ninachokihitaji. Hawapati hata shilingi 10 yangu. Hapo mzee ule akajua kweli mke wake anamaanisha, maana kwa sauti ya uchungu aliyoitoa akajikongoja na kusogea pembeni ambako aliendelea na kazi yake, huku mke wake pia akiachana na mabinti zake na kuendelea na kazi yake. Twendeni, tutajua la kufanya mpaka kieleweke. Maneno ya dada mkubwa Mama Edgar aliyachukulia kama ni maneno ya mkosaji, akawashuhudia watoto wake wakiondoka kwa hasira na ghadhabu kweli kweli. Maisha yalisonga, siku zikaenda, hatimaye miezi mitatu toka Edgar aanze chuo pale Kibamba. Ni jana tu alikuwa ametoka kumaliza taratibu za kumaliza chuo baada ya kumalizia mitihani yote ya mwisho. Ilikuwa ni Jumamosi saa 8 mchana, Edgar akitokea Makuti Lodge ambako alikuwa ametoka kula kitumbua cha Mama Sofia. Walipanda kwenye gari la Mama Sofia Toyota Vitz, wakatembea moja kwa moja mpaka njia panda ya Makabe. Edgar akashuka akisindikizwa na busu zito la mdomoni, kisha Mama Sofia akashika njia ya kuelekea kwake. Edgar akashika njia kuelekea benki ya Wananchi tawi la Ubungo kwa mpenzi wake Susan. Japo hakuwa amemtaarifu kuwa ataenda huko, lakini alijikuta ameamua kupitia tu, akiwa hajui anaenda kufanya nini. Ila ukweli tokea jana jioni wakiwa na Joyce wakipeana mautamu chumbani kwa Joyce, ambako Joyce alipozidiwa utamu akaongea, mpenzi usiniache, najua namaliza chuo lakini usinikimbie, bado nakuhitaji. Kiukweli kauli hiyo ambayo leo tena Mama Sofia alirudia wakiwa chumbani pale Makuti Lodge. Edgar, najua umemaliza chuo, unaonaje kama nikuhamishe kwa Susan nikakupangia sehemu nyingine? Nitakutafutia kazi au nitakufungulia tu biashara. Wakati huo Sofia wiki moja nyuma naye aliongea maneno ambayo kiukweli yalizidi kumkosesha amani. Ilikuwa ni baada ya kugalagazana sana kitandani na kuamua kupumzika.
Edgar, naona kila siku nazidi kupenda. Unaona kwamba nitafute uhamisho nihamie hata Morogoro hivi au kwenu Songea ili unioe kabisa uachane na Susan. Kauli hizo zote zilimfanya Edgar ajione ni mkosefu sana mbele ya Susan. Edgar wakati anakaribia benki akakumbuka kupiga simu kwa mpenzi wake ambaye anamheshimu na kumchukulia kama mtu muhimu sana kwake, hasa kutokana na Susan anavyomchukulia Edgar na kumjali. Utazani wamezaliwa pamoja au mume wa ndoa, alafu yeye ni mume na Susan ni mke. Maana alifanyiwa kila kitu ikiwemo msaada mkubwa kwa wazazi wake. Akapiga simu kwa Susan kumjulisha kuwa anakaribia pale ofisini. Oh jamani Edgar, nimetoka. Njoo hapa tulipokula siku ile kwenye ile bar. Susan akiwa na Monica mfanyakazi mpya wa pale kazini kwao alikuwa amefika pale Full Dose dakika chache zilizopita, akipishana na gari la Masofia, japo hakuwa nalo makini sana kutokana na yeye kuwa kwenye gari lake. Walipishana mbalimbali wakizuiwa na magari mengine yaliyokuwa kwenye foreni. Leo aliondoka na gari tofauti na siku zote akiwa na lengo la kuondoka pale kwenda nyumbani kwake, ukizingatia ni nusu siku kwa wafanyakazi wa benki hiyo. Hivyo mara akimaliza kula muda utakuwa umekwisha. Sasa wakati anatoka Monica akaomba lifti, na yeye alikuwa na safari ya kwenda kwenye lunch. Kiukweli tokea Monica aingie na kuanza kazi pale benki kwenye kitengo cha keshia, watu wengi sana wamemtolea macho kutokana na uzuri wake uliopambwa kwa sura nzuri na pia rangi yake ya chocolate kwenye umbo ndio baraka kabisa. Alikuwa mrefu alafu amejazia hips na makalio ya wastani. Kuanzia wateja hadi wafanyakazi wenzake walimsumbua kila siku akitaka kuonja kitumbua cha mrembo Monica. Lakini kutokana na umakini aliyokuwa nao, Monica aliishia kuwapiga chini, maana alijua kuwa akiwaendea kwa pupa ataishia pabaya. Licha ya ahadi ya ofa mbalimbali, lakini alifumba macho na kuwapiga chini. Nani huyo? Shemeji? Aliuliza Monica wakati wanamsubiri mhudumu kuja kuwasikiliza. Hapana, ni mdogo wangu, mtoto mama mdogo, alijibu Susan ambaye mpaka leo alikuwa anaficha mahusiano yake na Edgar kuepusha balaa litakaloweza kutokea endapo mzee Mashaka na Edgar wangegunduana. Japo mzee Mashaka kwa zaidi ya miezi mitatu hakuwahi tena kuingiza duda yake kwenye kitumbua cha Susan, aliishia kupigwa karenda kwa sababu mbalimbali. Okay, kumbe unakaa na ndugu yako? Aliuliza Monica huku mhudumu alikuwa ameshawafikia. Wakaagiza chakula na vinywaji huku Susan akitoa oda ya chakula cha Edgar pia. Wakiwa wanasubiri chakula huku wakiendelea kuongea mawili matatu, ambapo sasa walikuwa wanaongelea masuala ya kazi. Mara Monica akashtuka. Mungu wangu, na balaa gani mimi na huyo mtu? Kauli hiyo ilimshtua sana Susan, akauliza, vipi, kuna mtu na ugomvi naye? Kiukweli Susan ni mwoga sana wa ugomvi. Hapana, ni huyu kijana anayekuja hapa. Namuonaga mara nyingi sana pale benki, aliongea Monica akionyesha upande ambao watu walikuwa wanaingilia pale Full Dose. Susan akatazama, lakini aliona watu wengi tu wakiingia na kutoka, na macho yake yalikutana na macho ya mpenzi wake Edgar ambaye alikuwa anaangalia huku na huku akimtafuta. Hakujua Monica anamaanisha ni yupi kati ya wale. Yupi? Mbona wapo wengi? Aliuliza Susan kwa kunong'ona, huku macho yake bado yapo kule mlangoni wakiangalia, na Monica alikuwa bado ametazama pembeni akimaanisha kuwa hataki kutazama kule mlangoni. Akasema, mwangalie alivaa t-shirt nyekundu na jinsi huyo mrefu. Hapo Susan akagundua kuwa mlengwa ni Edgar. Moyo wake ukashtuka akiwaza kuwa lazima Edgar amemtongoza huyu mdada, maana alijua jinsi yule binti alivyo mrembo na alifahamu jinsi wanaume walivyokuwa wanashindana kumpata yule dada, lakini akajizuia kuhamaki akauliza, kwani amekufanya nini? Hapo Monica aligeuza uso wake kutazama upande alipomwona Edgar, akamwona kwa mbali akiwa anakuja upande wao, akageuza tena sura yake. Yaani sijui kwa nini nimetokea kumpenda sana huyu kijana, ila sijawahi kuwa naye karibu. Yaani sijui nifanyaje, kuna wakati najisikia kwamba hata nimfuate nikamwambie. Yaani bora hata nisingemuona huyu kaka. I say mimi simo, maana sijui itakuwaje, naona kama Edgar akili inamkaa sawa hivi. Ngoja kwanza, hebu tuendelee kufuatilia mkasa huu. Nikukumbushe tu kama bado hujawajulisha ndugu jamaa na marafiki juu ya SmixApp, basi unafeli sana, kwa sababu sisi tunakupa simulizi bure. Basi unachoweza kufanya ni kuwajulisha ndugu jamaa na marafiki kuwa kuna kitu inaitwa SmixApp na ndio kituo cha burudani. Na sisi tutaendelea kukuletea burudani siku hadi siku. Asi endelea nami katika msimu wa kwanza, na hii ikiwa ni sehemu ya 14 na mwisho itakuwa ni sehemu ya 15 msimu wa kwanza. Baada ya hapo tutakutana katika msimu wa pili. Kusikia hivyo, Susan alihisi mkojo unataka kumtoka kwa mshtuko na kumtazama yule usoni. Ndio Edgar huyu. Susan alijikuta ameropoka kwa kifupi.
Kumbe hata unamfahamu huyu kaka? Aliuliza dada Monica huku akimtazama Edgar ambaye bado alikuwa mbali akija upande walipokuwepo, huku macho akiwa amewakazia wao, kisha akamtazama Susan. Ndio, si ndio nimetoka kuongea naye kwenye simu sasa hivi? Aliongea Susan wakati huo mhudumu wa vinywaji alikuwa anaweka vinywaji mezani. Wewe usiniambie kumbe ni mdogo wako? Yaani una kaka mzuri sana. Aliongea kwa kunong'ona Monica, maana Edgar alikuwa ameshakaribia hapo, wote wakapotezea maongezi yale. Karibu Edi, vipi mbona kama uko sawa, kuna usalama kweli? Aliongea Susan akimkaribisha Edgar ambaye alivuta kiti na kukaa upande mmoja na Susan, na wote wawili wakitazamana na Monica uso kwa uso. Oh, nipo fresh, tutasema sijui hata ni kwa nini nimejikuta kwamba nanyong'onyea ghafla. Aliongea Edgar akiinua macho yake na kuwatazama wahudumu wawili wa chakula ambao walibeba matrei mawili makubwa ya vyakula vya watu watatu. Wale wahudumu wakaviweka mezani na kuwakaribisha, kisha hao wakaondoka zao. Naitwa Monica, nadhani unifahamu, ni rafiki wa dada yako. Walishtuliwa na sauti ya Monica iliyomfanya Edgar akumbuke kuwa toka alipomwona Susan alimuona akiwa na mwenzie. Kwa upande wa Susan alijikuta akitoa kicheko kidogo cha mguno. Samahani mwaya kwa kusahau kutambulisha. Edgar, huyu ni rafiki yangu, anaitwa Monica, ni mgeni pale kazini kwetu. Alitambulisha Susan akishindwa amtambulisheje kwa upande wa Edgar, maana aliona kuendelea kuficha italeta msala baadaye. Okay, nashukuru kumfahamu. Aliongea Edgar na wote wakaanza kula, kila mmoja chakula chake. Ilikuwa ni kimya kimya ikionyesha wazi Edgar kuna jambo linamkwaza. Lakini muda wote Susan alifuatilia macho ya Monica ambayo mara nyingi alikuwa akibia kumtazama Edgar. Edgar, karibu kwetu Kimara siku moja moja weekend. Alivunja ukimya Monica. Unataka akatwe mapanga huko? Alidakia Susan. Ah, dada Suzy, mapanga yatoke wapi bwana? Edgar, usimsikilize huyo. Wala hakuna kukata mapanga. Edgar aliishia kucheka bila kuongea kitu. Au unamwogopa wifi yetu? Aliuliza Monica baada ya kuona kwamba hapakuwa na jibu kutoka kwa Edgar. Ikawa kicheko tena na safari akisaidiwa na Susan. Haya mama, atakuja kukutembelea, alisema Susan akiondoa ngoma juani. Lakini japo ilikuwa ni kuzuga kwa Monica, ilikuwa ni kama nafasi muhimu sana kwake. Aliachia tabasamu moja matata huku akiinua macho yake kumtazama Edgar, ambapo wakati huo Edgar naye aliinua macho yake kumtazama mwanamke huyu aliyekuwa anambembeleza kutembelewa. Macho yao yakakutana. Susan alishuhudia tukio hilo, maana alimuona Monica akitazama chini kwa aibu huku akitabasamu kimahaba fulani hivi. Huyu mshenzi nini? Aje tu hivyo hivyo na nguo zako, aliwaza Susan. Utakuja lini Edgar? Aliuliza Monica akishindwa kabisa kumtazama Edgar usoni. Atakwambia Susan. Walikaa pale kwa muda wa nusu saa wakipata chakula. Na alipomaliza Susan, ambaye aliona kwamba mahali pale ni pachungu, aliwashauri wenzake wampeleke Monica ofisini kisha wao waondoke zao kuelekea nyumbani. Kweli walifanya hivyo, wakaelekea kwenye gari lao. Wakiwa wanaelekea kwenye gari lao, mara mzee Mashaka naye akawa anaingia na gari lake Nissan Safari. Akasimama na kuwafuata wakina Susan ambao walikuwa wameshafungua milango ya gari tayari kuingia. Ingieni tu, ngoja salimia na huyu mzee, alisema Susan akiwaacha Edgar na Monica wakiingia kwenye gari, wakati Monica akiingia siti ya mbele na Edgar akikaa siti ya nyuma. Yeye akapiga hatua kumwahi mzee Mashaka asisogee pale kwenye gari. Niambie baba, naona sisi tunatoka, wewe ndio unaingia, alisema Susan huku akiachia tabasamu. Ni kweli tumekuwa tunapishana sana mara hapa. Alafu mpenzi, unazidi kupendeza siku hizi, aliongea mzee Mashaka akimaanisha anachokiongea. Si unanipendezesha mwenyewe babangu, aliongea Susan, halafu wote wakacheka na kugongeana mikono. Halafu nina muda mrefu sijaonja kitu, tatizo tumekuwa busy sana. Leo nitakuja usiku unipe mambo, alisema mzee Mashaka, na hapo Susan akawaza jibu la haraka sana. Hata mimi na hamu kweli kweli. Sema leo nitachelewa kwenda nyumbani. Yani hivi unavyotuona hapa tunaenda Kimara kwa yule dada. Kuna issue fulani hivi na huyu mdogo wangu, alidanganya Susan na mzee Mashaka akaafiki. Hapo wakaagana, kisha Susan akarudi haraka haraka kwenye gari. Wasiwasi wake Edgar na Monica wasije wakatongozana, akawakuta wakiwa kimya na kila mmoja akiwa busy na simu yake. Hapo akajua kuwa ameshapeana namba za simu na sasa walikuwa na chat. Samahani Eddie, naomba simu yako mara moja, aliongea Susan akinyosha mkono wake kwa Edgar na kupokonya simu ile. Ah, umenivurugia game langu bwana, alalamika Edgar, na Susan hakujali malalamiko ya Edgar. Akatazama simu ile akaona Edgar alikuwa anacheza game na sio kuchati kama alivyowaza yeye. Akazuka kuangalia muda kisha akamrudishia simu yake Edgar. Kumbe saa 9, ngoja tuwahi, aliongea Susan akiwasha gari na kuondoka.
Ulikuwa umepita muda mrefu na siku hiyo Bwana Kazole alikuwa na mchepuko wake akiwa anapiga pombe Mwembeni pub, akiwa hajaamini kama kweli mke wake ameshindwa kupata chochote kwa mzee wake. Alishajaribu kuvizia mara kadhaa kama angeweza kufanya kama alivyofanya mwanzo, lakini ilikuwa ni ngumu, maana siku hizi mzee ule alikuwa ananywa pombe nyumbani kwake. Sana sana alikuwa akimwalika rafiki yake mzee Ngonyani pale nyumbani kwake, na kilichomuumiza zaidi ni jinsi mzee huyu alivyozidi kupata mafanikio. Hapo Bwana Kazole akazidi kuumiza kichwa kwamba atafanyaje ili apate chochote kwa mzee huyu. Kiukweli alijikuta akimchukia sana mzee wa watu bila sababu yoyote. Kwa upande wa mke wake bado alikuwa anajiuliza ni wapi alipotoa fedha zile zote za kuanzisha mambo yote yale. Na baada ya kuchunguza kwa muda mrefu ndipo siku moja akiwa anatoka kwenye vikoba, huku mawazo yakimkirikita sababu siku ile hakuwa na fedha ya marejesho. Mume wake alimnyima akimtolea maneno ya kashfa. Si umeamua kukubali uongo wa babako? Sasa utajua mwenyewe kwenda kuchukua fedha za vikoba. Aliongea hayo Bwana Kazole akisahau kuwa fedha hiyo ni kati ya fedha ambayo huitumia kufanyia starehe zake. Alitembea kwa miguu iliyokuwa imejaa vumbi na jasho likiwa linamtoka. Lakini baba, kwa nini tufanyia hivi? Si atupe tu wenzie hizo hela? Alisema dada yake na Edgar kwa uchungu mkubwa sana wakati anakatiza mbele ya baa moja kubwa ya Mwembeni. Njoo chukue pesa yako mwanamke, kisha njoo na bia nyingine kama tulivyo. Ilisikika sauti moja iliyopenya masikioni mwake na alitambua vyema kabisa kuwa hiyo sauti ni ya mume wake. Mke wa Bwana Kazole akajikuta akishikwa na hamu ya kuchungulia mle ndani ili kuhakikisha kama sauti ile kweli ni ya mume wake. Akasogea karibu na maua ambayo yalikuwa yamemtenganisha na kumzuia asiweze kumuona vizuri yo mtu aliyezani kwamba ni mume wake. Na aliposogea akaweza kuchungulia vizuri na kweli akamwona mume wake akiwa amekaa kwenye kiti sambamba na mwanamke mmoja kibonge ambaye alikuwa anamchezea kichwani kibaba. Huku mbele yao palionekana chupa zikiwa zinaelekea kuisha na sahani zilizojaa mifupa ya kuku zikiwa chini ya meza. Kwanza kabisa mke Bwana Kazole hakuamini kuwa yule ni mume wake, maana alichojua yeye hakuwa na fedha ya kutosha, ila macho yake alimshawishi kuamini kuwa ni mume wake kwa sababu ni kweli alikuwa anamuona mbele yake akiwa ameshikilia noti za 10,000 tatu akihitaji kumkabidhi mhudumu ambaye alikuwa anakuja mbele ya mume wake huyo. Alionyesha wazi kuwa amelewa kweli kweli. Huyu mshenzi yeye mimi nahangaika kutafuta pesa. Hapo hasira za ghafla zikamshika mke wa Bwana Kazole ambaye ndiye dada mkubwa wa Edgar. Akachomoka mbio na kumfuata mume wake ile mhudumu anataka kupokea pesa kutoka Bwana Kazole. Akashangaa zile pesa zikipokonywa na mkono wa mtu mwingine, na sio yeye peke yake aliyeshangaa tukio lile la kunyakuliwa zile fedha, ila hata Bwana Kazole na wala yake nao waliduaa wakizani ni mwizi au mtu mwenye upungufu wa akili ndio aliyefanya tukio lile. Lakini Bwana Kazole alipotazama vizuri alimuona mke wake akiwa amezikamata zile fedha 30,000 huku uso wake akiwa ameukunja kwa hasira. Ina maana kumbe ndivyo unavyofanya kila siku, kazi kumaliza fedha kwa malaya zako? Aliongea kwa ukali mke wa Bwana Kazole, na wakati huo Kazole akajichekesha kilevi. Wewe mwanamke, tafadhali, nani malaya? Aliongea yule mwanamke aliyekuwa amekaa na Bwana Kazole akionyesha kuchukizwa na kauli ya mke wa Bwana Kazole. Nani mwingine kama sio naibu wanaume wenzio? Tena utanitambua leo. Aliongea mke wa Bwana Kazole ambaye ndiye dada mkubwa wa Edgar huku akimsogelea yule mwanamke na kumzaba kibao cha usoni ambacho kilimpata vizuri mwanamke. Na kuona hivyo Bwana Kazole akainuka na kumkamata mke wake huku kikifuata kipigo kizito. Mshenzi wewe, nani kakutuma uje kufanya fujo hapa? Aliongea Bwana Kazole huku akimshushia kipigo kizito mke wake ambaye alikuwa akiangua kilio, na watu wote pale bao wakainuka kwenye viti vyao na kusogelea tukio lile huku wakipiga kelele na kushangilia fumanizi, wakiwa wamezunguka kuangalia ule ugomvi na kushuhudia Bwana Kazole akimwadabisha mke wake. Huku yule mwanamke mwingine aliyekuwa amekaa na Bwana Kazole akisimama akiokota chupa moja ya bia kati ya zile zilizokuwepo mle mezani, akawasogelea Bwana Kazole na mke wake, na hakuna aliyemwona yule mwanamke. Bwana Kazole yeye aliendelea kumtwanga mke wake, hakujali kilio chake ambacho kiliambatana na kuomba msamaha. Mara ghafla akashtukia chupa ya bia ikigonga kichwani kwa mke wake na kupasuka kama bomu fulani hivi, na pale pale mke wake akajishika sehemu aliyopigwa na ile chupa akizuia damu nyingi zokamchuzika bomba la maji lililokuwa limepasuka. Mama yo, nisamehe mume wangu, sitarudia tena. Kama fedha yako ni hapa, ichukue, ichukue. Zilikuwa ni kelele za mke wa Bwana Kazole kama aliyechanganyikiwa na pepo la hasira. Bwana Kazole akachukua ile fedha mkononi mwa mke wake na kumsukumia kwa teke lilomdondosha chini mke wake. Na mpaka hapo baadhi ya watu waliokuwa mara pale walienda kumkamata Bwana Kazole asiendelee kumtwanga mke wake.
Hapo mke wa Bwana Kazole akajizoazoa na kwa msaada wa wahudumu akamfunga kitenge chake kimoja kichwani kuzuia damu zisiendelee kumwagika. Kisha mke wa Kazole akashika njia kutokomea zake, huku akipanga kituo cha kwanza ni nyumbani kwa wazazi wake. Kiukweli mzee Mashaka pale Full Dose Pub alipokuwa amekaa akiendelea kupata moja moto, kuna vimawazo fulani vilimjia. Ni kama mtu aliyetoka usingizini. Kwanza ni juu ya mke wake kukataa kumpa unyumba, tofauti na zamani ambapo hata akikaa mwezi mzima siku akitaka tu anapewa. Tena wakati mwingine yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa mchokozi pale anapohitaji dudu, lakini sasa ni muda mrefu sana, kila alipohitaji alisikia visingizio. Ndo kazeeka, hakuna mtu ananisaidia, alijiuliza mzee huyu kabla hajapotezea mawazo hayo na kuhamia kwa Susan. Ni miezi mitatu sasa hajapata kitumbua. Mara nyingi alizoea kuona Susan akimtumia SMS ya kiuchokozi akihitaji dudu, lakini siku hizi angeweza kumaliza hata siku tatu bila ya kumtumia SMS ya kawaida, na inapotokea yeye kuhitaji anapigwa kalenda. Lakini hata hajatiwa muda mrefu, maana ameniambia kwamba nasikia hamu, alijiliwaza mzee Mashaka akichomoa simu yake na kuanza kutafuta namba ya mwanamke wa kuondoka naye leo. Susan na Edgar baada ya kumwacha Monica pale benki wakaelekea moja kwa moja nyumbani kwao Kibamba. Njiani Edgar alionekana kuwa na mawazo fulani hivi, japo Susan alijitahidi kumuongelesha lakini haikusaidia kitu. Hatimaye walifika nyumbani ambao kwa sasa walishazoeleka kabisa na kwa wapangaji kuwa wanaishi kama mume na mke, na walipoingia ndani walipitiza chumbani moja kwa moja, na kilichofuata ni Susan kusaula nguo zake zote tayari kuenda kuoga. Wakati wa Edgar alikuwa amekaa kitandani akimtazama Susan, utazani anamuona leo kwa mara ya kwanza. Jamani Edgar, mbona uvue nguo tukaoge? Aliongea Susan akimsogelea Edgar na kuchumaa mbele yake, kisha akaanza kumfungua kamba za viatu alivyokuwa amezivaa. Tatizo la Edgar ni moja. Licha ya kukaa na Susan kwa miezi mitatu, kila siku akioga na kulala pamoja, lakini huwaga anakosa uvumilivu anapomuona Susan akiwa uchi. Hivi najua leo inabidi tukae sehemu tukasherehekee kumaliza kwako chuo. Kauli hiyo ya Susan ni kama ilimtonesha tena na kumkumbusha maneno ya kina Mama Sofia. Ndiyo, kwani vipi? Aliuliza Edgar kwa sauti tulivu na nzito. Na kuona kama umekosa amani au kuna maneno umeyasikia? Aliongea Susan akianza kumfungua mkanda wa suruali mpenzi wake na baada ya kumaliza kumvua viatu. Hapana, ila kuna kitu nawaza, alijibu Edgar akijiweka vizuri ili mpenzi wake aweze kumvua suruali. Kitu gani tena mume wangu? Niambie, mimi nipo kwa ajili yako mpenzi, alisema Susan akimalizia suruali na kuiweka kitandani, kisha akafuata boxer. Tutaongea mama, wala usiwe na haraka, aliongea Edgar huku Susan akimaliza kumvua boxer na kuhamia kwenye t-shirt. Nataka sasa hivi. Sasa utakuwa hivyo mpaka saa ngapi? Yaani hata mimi naanza kuingiwa na unyonge, alisema Susan akimaliza kumvua t-shirt na kulitupia kitandani, kisha akamsukuma. Akajilaza kitandani naye akamlalia kwa juu, nyama zao zikagusana. Okay Susan, wewe ndio mwanamke wa kwanza kukupenda na kujua thamani ya mwanamke. Wewe ndio mwanamke ulionifanya kwamba nione kuwa mimi napendwa na mwanamke, aliongea Edgar maneno yaliyougusa moyo wa Susan, kisha akatulia akimwacha Susan ametega masikio kumsikiliza. Unadhani Edgar anataka kumwambia nini Susan? Na vipi mke wa Bwana Kazole atapokelewa nyumbani kwao? Na itakuwaje ndoa yake na mume wake Bwana Kazole? Endelea kufuatilia mkasa huu kwa sababu tupo sehemu ya 14. Inayofuata itakuwa ni sehemu ya 15 ya msimu wa kwanza na ndio itakuwa mwisho wa msimu wa kwanza. Hivyo mengi zaidi tutakutana katika msimu wa pili. Kumbuka tu kwamba unaendelea kuipata bure kabisa ndani ya SmixApp mpaka mwisho kabisa. Mimi nawe tena tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 15. Karibu sana katika sehemu ya 15 na ya mwisho ya msimu wa kwanza wa simulizi inayokwenda kwa jina la Mama Mwenye Nyumba. Katika sehemu ya 14 ya msimu wa kwanza tulishia pale ambapo dada mkubwa wa Edgar anapokea kipondo cha maana kutoka kwa mume wake na hawala wake, na mwisho wa siku anainuka na kushika njia, safari ikiwa ni moja kwa moja kwa wazazi wake. Swali ilikuwa ni je, Wazazi wake watampokea na itakuwaje ndoa yake na mume wake mara baada ya kumfumania? Lakini sio tulipoishia. Tulipoishia ni pale ambapo Edgar alikuwa anaanza kumweleza jambo moja huku akionyesha kuwa mtu makini sana, akimweleza Susan kwa kumwambia maneno mazuri kama yafuatayo. Akisema, "Okay Susan, wewe ndiye mwanamke wa kwanza kukupenda na kujua thamani ya mwanamke. Wewe ndiye mwanamke uliowahi kunifanya nione kuwa napendwa na mwanamke." Aliongea Edgar maneno ya ugusa moyo wa Susan, kisha akatulia kumwacha Susan akimtegea masikio kumsikiliza. Nini aliendelea kuongea Edgar? Basi majibu utayapata ndani ya sehemu hapa ya 15 naye sehemu ya mwisho ya msimu wa kwanza wa Mama Mwenye Nyumba. Nikukumbushe tu kwamba mtunzi ni Edgar Mbogo na msimuliaji wako ni mimi Director ON, na simulizi unaipata yote kabisa bure sasa hivi ndani ya SmixApp, na unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0677 062 012, na karibu tuendelee na sehemu ya 15. Edgar naye akaendelea. Tumeka kwa muda mrefu, japo kwangu ni mchache sana. Susan mapigo yake ya moyo akaenda kasi huku shauku ya kusikia alichotaka kuongea Edgar ikiongezeka. Hebu kuja kwanza Edi, mbona unazidi kuniweka njia panda mume wangu? Kwani unataka kusema nini? Uvumilivu ulimshinda Susan. Okay Suzy, nilitaka kujua nitakuoaje tena baada ya mimi kurudi Songea. Aliongea Edgar kiufupi na kumfanya Susan ajinue kwa nguvu kutoka juu ya Edgar. Oh Edgar, usinitanie. Hapana Edgar, hapana. Hapana Edi. Unaendaje Songea alafu mimi nitabakije? Aliongea Susan akitembea kuanzia mwanzo wa chumba mpaka mwisho wa chumba, kisha akarudi na kusimama mbele ya Edgar, huku macho yake tayari yalishaanza kutilisha machozi. Yaani unataka kuniacha kweli mume wangu? Hapo Edgar akainuka na kumkumbatia huku akimfuta machozi kwa kiganja cha mkono wake. Sina maana hiyo mama. Nimeshamaliza chuo na mimi nilikuwa hapa kwa ajili ya chuo. Sasa nitabaki kama nani? Aliuliza Edgar wakiwa bado wamekumbatiana. Kwa nini nauliza hivyo? Ina maana mimi nitakufukuza? Aliongea Susan akizidi kujiegemeza kifuani mwa Edgar. Hapana Edi, usiondoke mume wangu. Nitakupa chochote unachokihitaji. Kama ni nyumbani Songea tutaenda nikichukua likizo. Aliongea Susan huku akihisi kitu kigumu kikijipenyeza kwenye mapaja yake, mwili ukamsisimuka. Okay sawa mama, nakupenda sana. Siwezi kuacha, tuko pamoja. Aliongea Edgar akimalizia kwa kumbusu Susan kwenye paji la uso wake. Susan kusikia maneno ya Edgar moyo wake ukachanua kwa furaha, akamtazama Edgar usoni huku akiwa ameachia tabasamu mwanana. Unataka kuondoka, unataka nikumisi? Ona, hata mwenyewe ameshanimisi tayari. Aliongea Susan akiupeleka mkono wake kwenye dudu ya Edgar iliyokuwa imesimama tayari, akaishika na kuivuta taratibu. Wote wakacheka kicheko cha kivivu, alafu kuunganisha midomo yao na kuingiziana ndimi zao. Wakanyana mate dakika kadhaa kabla ya kutisha zoezi na kuelekea bafuni. Edi, unajua kwamba twende tukatembee, tukale chakula cha jioni maana hatujasherehekea kumaliza kwako chuo. Aliongea Edgar wakiwa wanaendelea kuoga. Okay, nashukuru kunijali mpenzi wangu. Tutaelekea wapi sasa? Pale kwa siku zote? Aliongea Edgar huku akimkumbatia Susan huku maji ya bomba yakimwagikia kwa juu. Mwah. Kabla hajajibu Susan aliachia busu moja la nguvu kwenye kifua cha Edgar ambacho kilikuwa kinamwagikiwa maji kwa wingi. Naona leo tubadilishe sehemu, twende pale tulipokula mchana, maana pana chakula kizuri sana. Aliongea Susan akimaanisha full dose. Okay, nakuaminia mama, hujawahi kukosea unapopanga kitu. Mwah. Aliongea Edgar akimalizia kurudishia busu kwenye paji la uso la mpenzi wake. Hapo Susan akapeleka mkono kwenye dudu ya Edgar akikagua utazani inaweza kuwa imepotea. Alishikilia huku akiwa anasogeza mdomo wake kwenye mdomo wa Edgar. Wakaanza upya kupeana mate huku mikono yao ikifanya uchokozi. Wakati Edgar akiminyaminya makalio ya mpenzi wake, Susan alichezea dudu utazani anakamua ng'ombe maziwa. Edgar akihamia kwenye maziwa ya Susan alikumbatiwa na kung'ania ulimi utazani kwamba analamba kibuyu cha asali. Dakika chache baadaye Susan mwenyewe akajisogeza ukutani na kuegemea akinyanyua mguu mmoja akimaanisha Edgar amsaidie kushikilia. Na mara Edgar alipoushika ule mguu na kuubania kiunoni mwake, Susan akashika dudu na kuilengesha kwenye kitumbua chake akipeleka kiuno chake mbele na dudu ikaingia mara pake taratibu kabisa. Oh jamani, mume wangu, usije kuondoka eh? Usije kuondoka na cha mwenzio, nitapata wapi utamu kama huu? Aliongea Susan huku akikata viuno mzungusho kwa kigumizi fulani hivi sambamba na kupiga kiuno cha mkandamizo.
Mama Sofia baada ya kumshusha Edgar pale njia panda Makabe, aliendesha gari lake moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Cha kwanza alichokifanya ni kuoga, kisha akajilaza kitandani akiwa mwepesi, maana siku zote alizokuwa anakutana na Edgar na kupeana dudu alikuwa anafaidi na kujisikia mwepesi sana kwa mziki aliyokuwa anapewa na kijana huyu mdogo, na ndio maana hakusita kumpatia kiasi kikubwa cha fedha mara kwa mara anapokutana naye, fedha ambazo huomba kwa mume wake kwa ajili ya matumizi yake binafsi, na kwa haraka haraka mpaka leo hii ameshampatia zaidi ya milioni 10. Mama huyu sasa alikuwa anapanga kumchukua moja kwa moja kutoka kwa Susan, na Mama Sofia alipanga hayo pasipo kujua kwamba mida hii mwanae pia alikuwa anapanga kitu kama hicho. Unajua ni kwa nini Sofia naye alipanga kumchukua Edgar kutoka kwa Susan? Hebu kwanza turudi Songea. Baada ya kupigwa na mume wake akisaidiana na yule kimada wake, dada yake na Edgar alienda moja kwa moja nyumbani kwa wazazi wake. Njiani aliwaza mambo mawili. Moja, aliwaza kuwa akienda nyumbani kwa mume wake na mume wake akimkuta itakuwa ni balaa zaidi ya ile lilomkuta. Pia akajua kuwa akienda kwa wazazi wake atapata msaada wa matibabu. Lakini wakati akiwaza hilo akakumbuka jinsi mara ya mwisho alipoenda na wadogo zake kudai pesa za mgao, jinsi walivyoshushulliwa na mama yao juu ya kukataa kumsaidia baba yao pindi alipovamiwa na vibaka na kujeruhiwa. Lakini siku zote mtu mbaya huwa haogopi noma. Yaani usije kutegemea kuwa eti aliyekufanyia ubaya kuna siku ataona aibu. Dada yake Edgar alinyosha moja kwa moja mpaka nyumbani kwao, na alipokaribia na kwao akaanza kuangua kilio kipya huku akifungua ile nguo aliyokuwa amefunga kichwani ili wazazi wake waone. Ni kweli damu ni nzito kuliko maji. Mzee Haule na mkewe walimpokea binti yao na kuingia naye ndani. Hawakutaka kuhoji kilichotokea kwanza, wakampigia simu Selina awasaidie usafiri. Na nusu saa baadaye Selina alifika na gari lake na kumchukua mgonjwa akiwa na mke wa mzee Haule, wakaelekea Baraka Hospital. Ni ile ile ambayo baba yake alilazwa, na licha ya kuwa katika maumivu makali sana, lakini alishangaa kuletwa pale, maana alishawahi kusikia juu ya gharama kubwa ya huduma za mara pale. Usijali mwanangu, utapona tu, maana hapa huduma zao ni nzuri sana. Na nakumbuka baba yako alitibiwa hapa alipoumia mguu, aliongea mama akimpa moyo mwanae. Kumbe baba alitibiwa hapa hapa, alijiuliza kimoyomoyo bwana Kazore. Na madaktari walitoka haraka sana na kuanza kumhudumia, ikiwa ni kumpatia chumba cha kupumzika, na matibabu yakaanza. Na baada ya lisali moja tayari alishashona nyuzi 6 kwenye jeraha kichwani na kupewa dawa kadhaa, wakishauriwa kuwa mgonjwa apumzike kidogo kisha ndio aende nyumbani. Wakati wakisubiri mgonjwa apumzike kidogo kama alivyoshauriwa, ndipo mke wa bwana Kazore akaanza kumsimulia mama yake kilichomtokea, huku Selina akiwasikiliza, maana muda wote alikuwepo mara pale akisaidiana na mama Edgar kumsimamia dada yake Edgar. Tukirudi huku mjini, baada ya kufaidi kitumbua kwa nusu saa nzima kule bafuni, Edgar na Susan walimaliza wakaoga, kisha wakaingia chumbani na kujibwaga kitandani, wakapitiwa na usingizi. Kiukweli swala la kulala mchana kwa Susan ilikuwa ni kama tabia toka wiki chache zilizopita. Wakati mwingine hata akiwa ofisini husingizia kuwa ana mteja kisha hulala kidogo. Wote wawili walishtuka saa 1 kasoro wakiamka na kujiandaa, na baada ya dakika chache walikuwa njiani wanaelekea Frudos Pub pasipo kujua kuwa mzee Mashaka yupo pale kutoka walipomwacha mchana. Tena midai mzee Mashaka alikuwa ameshakutana na binti wa jana, walikuwa wamekaa kimahaba wakiendelea kupata vinywaji, na pasipo kujali macho ya watu waliendelea kufanyiana michezo ya kimahaba. Yote ni kutokana na kuzidiwa na kilaji. Mida hiyo Sofia alikuwa njiani kwake akitoka nyumbani kwake akielekea Kibamba kwa Susan, lengo likiwa ni moja tu, kwenda kuongea na Susan juu ya uhusiano wake na Edgar, na akiwa na sababu muhimu za kufanya hivyo, na lengo likiwa ni Susan amwachie Edgar ili aishi naye. Kwa sababu kubwa iliyomsukuma Sofia kufanya hivyo ni kwamba kwa wiki 3 mfululizo Sofia amekuwa akijisikia tofauti sana kiafya: uchovu wa mara kwa mara, kujaa mate mdomoni, kuchagua vyakula, maana kuna baadhi ya vyakula akila anatapika kabisa. Na zaidi kilichomshangaza hamu ya ngono kupita kiasi, yaani muda wote alitamani awe karibu na Edgar amuingizie dudu. Na ndipo leo asubuhi alipopata wazo la kuamua kwenda kupima ujauzito. Majibu aliyoyapata ni kwamba yeye Sofia ana ujauzito wa wiki 6. Kwa mujibu wa daktari, ujauzito huo ulikuwa salama kabisa. Kitu cha ajabu, Sofia alifarijika sana, hasa akichukulia ule ujauzito Ni wa mwanaume anayempenda sana. Baada ya kurudi kwake na kupumzika mpaka jioni huku akiwaza ili na lile, na ndipo alipoamua aende kwa Susan akamwambia alichokifanya na Edgar na hali hiyo alionayo, akijua kuwa kwa vyovyote vile Susan atamtimua Edgar na yeye atampata kiulaini kabisa na kuishi naye. Wakati anakatiza Mbezi ndipo alipoliona gari la kina Susan likikata kona kuelekea Furdoz Pub. Kwa kuwa alikuwa upande wa pili wa barabara kuelekea Kibamba, akashindwa kukata kona, hivyo akapitiliza kwa lengo la kwenda ugeukia pale stendi mpya, halafu kurudi tena aje aingie Furdoz, akiona kuwa tena wakishelewa kidogo itakuwa ni rahisi kwake kuongea la moyoni. Huku akina Susan na Edgar wakiwa hawajui chochote, walisimamisha gari kwenye maegesho ya ile pub na kushuka. Lakini wakati wanashuka, Susan akaliona gari la mzee Mashaka pale pale lilipokuwa tokea mchana. Kuna kitu kikamjia Susan kichwani. Ikamjia kumbukumbu ya siku ile mzee Mashaka kuwepo mahala pale na mwanamke mmoja wakifanyiana mambo ya kimaba. Edgar, ngoja kwanza, nisubiri kwenye gari, nakuja sasa hivi. Rudi kwenye gari, aliongea Susan akimshika Edgar mkono na kumrudisha ndani ya gari, kitu ambacho kilimshangaza Edgar lakini hakuwa mbishi. Akaingia kwenye gari na kutulia, akimwona Susan akitembea kuelekea ndani ya ile bar, huku akilishangaa gari moja ambalo yeye Edgar alitambua mara moja kuwa ni gari la bosi wake na Susan, na lilishamwagia sana maji machafu. Lakini wakati Susan anaingia ndani ya ile bar, alishuhudia gari ya Sofia nayo ikiwa inaingia pale pub kwa spidi kali sana na kusimama kwa breki kali sana. Kisha Sofia akashuka kwenye gari lake na kuangalia huku na huku, na alipotazama kwenye gari Edgar akabonyea chini na kujificha, akimchungulia Sofia kwa kioo cha kati cha gari kijulikanacho kama back view. Akamwona Sofia akitazama kule kwenye lango la kuingilia ndani ya bar ambako Susan ndo alikuwa anamalizikia kuingia ndani huko, akionekana kuwa amebadilika ghafla sana, ni kama kuna kitu kimemchefua. Edgar alimuona Sofia akitimua mbio kumkimbilia Susan kule ndani alikoelekea. Ni kweli Sofia alimuona Susan akienda na kusimama katikati ya ukumbi ule wa bar, akitazama huku na huku kama anamtafuta mtu fulani. Kisha akatembea kuelekea upande wa nyuma wa ile pub ambako yeye Sofia alikaa siku ile aliyochanganya dawa kwenye mvinyo aliyomnywesha Edgar na Susan. Akaongeza mwendo kumfuata Susan kule alipoelekea, akizani kuwa Edgar atakuwa kule na ndiye anayemfuata Susan. Haya sasa mambo yanazidi kupamba moto. Itakuwaje Furdoz? Yani chukulia mfano Susan anafika na kuanza kumgombeza mzee Mashaka kwamba anamsaliti, alafu kitendo hicho akaweza ukisikia Sofia. Unadhani nini kitakachotokea mara hapo? Usijali, ndo kwanza tunaianza sehemu ya 15, lakini ndo kwanza tunamaliza msimu wa kwanza wa simulizi hii inayoitwa Mama Mwenye Nyumba. Endelea kuwa nami, nitakujuza mengi, lakini nikumbushe tu kwamba unatakiwa uwajuze ndugu jamaa na marafiki katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp na Facebook kwamba kuna kitu inaitwa SmixApp, na hicho ni kituo cha burudani, kwa sababu kila simulizi moja inapoisha inakuwa inaanza nyingine, na ndio sehemu pekee unapoweza kuzipata simulizi zote kwa urahisi kabisa. Hivyo wewe hakikisha kwamba una SmixApp ndani ya simu yako wakati wote, lakini wakati huo ukiwajulisha ndugu jamaa na marafiki kuhusu SmixApp. Twende pamoja, tunaendelea na hii hapa sehemu ya 15 ya msimu wa kwanza, Mama Mwenye Nyumba. Sofia akaendelea kumfuata Susan akiongeza mwendo ili asimpoteze machoni mwake. Akamwona akipotelea kwenye maua na kuzunguka upande wa nyuma wa ile baa, na yeye akawahi kuvuka ile maua akimwona Susan akitembea kuifuata meza moja ambayo alikaa amekaa mwanaume na mwanamke wakila na mate. Sofia akamwona Susan akisogea kwa mwendo kuifuata ile meza, akazidi kusogea huku akimtazama Susan ambaye alionekana kama kuna jambo ambalo sio jema anaenda kulifanya, maana alimuona anatembea kwa haraka sana. Sofia akiwa hatua chache kutoka kwa Susan akamwona akifika kwenye ile meza na kusimama mbele ya wapenzi wawili. Ina maana ndio mchezo wako, si ndio? Alisikika Susan akiongea kwa sauti ya upole na wale wapenzi wakashtuka kumtazama Susan. Hapo ndipo Sofia alipoiona sura ya babake mzee Mashaka, moyo wake ukapiga paa kwa mshtuko alioupata. Akatulia tuli kusikilizia tukio lile ambalo aliona linaweza kuwa zaidi ya anavyolishuhudia. Maana alichokifahamu yeye ni kwa baba yake mzee Mashaka na rafiki yake Susan hawakuwa na mazoea ya ukaribu wa hivi. Sasa leo hii kulikoni? Kiukweli mzee Mashaka hakuamini macho yake baada ya kumwona Susan amesimama mbele yake. Oh, Suzy.
Karibu, aliongea mzee Mashaka pasipo kujua anaongea nini. Nauliza tu tabia yako hii. Unasingizia kwamba una vikao na biashara zako kumbe una yako. Aliongea Susan kwa sauti ile ile ya upole. Sio hivyo mama, tutaongea. Hebu wewe nipishe kwanza, alisema mzee Mashaka akimgeukia binti wa jana ambaye alikuwa ametulia akiwa anasikiliza. Eti nini? Nikupishe uongee na wewe mara wako? Tena usinitibue nikampasua pasua sasa hivi, aliongea binti wa jana akigonga gonga meza kwa hasira. Kuona hivyo Susan ambaye ugomvi kwake ni kitu kibaya sana, aligeuka na kuondoka zake akimwacha mzee Mashaka na binti wa jana wakimtazama, huku binti huyu akiachia msonyo wa maana kwenda kwa Suzi. Na muda wote Sofia alikuwa akifuatilia maongezi yale, na kwa muda wote aliyokuwa akiwasikiliza na kuwatazama akakumbuka yule mwanamke kwamba alishawahi kumwona babake siku za nyuma. Alijikuta anapata furaha na hasira. Furaha ni kwa kugundua mchezo mchafu wa rafiki yake kutembea na baba yake. Aliona itamsaidia sana kama silaha kumpokonya Edgar kwa Susan. Hasira alizozipata ni kwa ajili ya huyu binti anayemchuna baba yake. Sofia akiwatazama baba yake na hawala yake ambao walikuwa wakimtazama Susan akiondoka mbio mbio na kupotelea kwenye maua pale alipokuwa ameingilia mwanzo. Sofia alimwona babake akiinuka kama aliyeshtuka kutoka usingizini na kuanza kumfuata Suzi kule alikokuwa anaelekea, huku yule mwanamke akijaribu kumdaka mkono bila mafanikio. Wewe unaenda wapi? Hebu rudi hapa. Lakini mzee Mashaka alikuwa tayari ameshaondoka zake mbio mbio. Hapo kitendo bila kuchelewa, Sophie akainuka na kusogelea ile meza alipokuwa yule binti wa jana, kisha haraka kama umeme akainua chupa ya bia iliyokuwepo mezani akampiga nayo binti wa jana usoni. Ikasikika sauti ya puu, chupa ikitawanyika vipande vipande. Damu zikaanza kumwagika usoni binti wa jana ambaye aliachia kilio cha maana. Sofia hakusubiri, akashika njia yake na kuondoka zake. Kuanzia mlio wa chupa na kelele za kilio cha binti wa jana zilimfikia mzee Mashaka ambaye hakuwa amefika mbali, ili anageuka akamwona binti wa jana akiinuka kutoka chini, mkono usoni huku analia. Hakuona kitu kingine zaidi ya watu waliokuwa wanasogelea pale alipokuwepo binti wa jana. Hapo mzee Mashaka akakumbuka uwepo wa begi lake la mamilioni pale mezani, akarudi haraka sana kulichukua akimtazama binti wa jana ambaye aliendelea kulia akivujwa na damu usoni. Hapo kama hakuwa naye, mzee Mashaka akajiona taratibu, akajichanganya na mashuhuda wa tukio lile, kisha akatokomea akumwahi Susan akayajenge yaliyokuwa yamebomoka. Kumbe Susan baada ya kutoka kule nje akatembea moja kwa moja mpaka kwenye gari lake na kumkuta Edgar akiwa ametulia anacheza game kwenye simu yake. Vipi, nishuke? Aliuliza Edgar akitaka kufungua mlango wa gari. Hapana, hapa hapajakaa vizuri. Twende turudi Kibamba, aliongea Susan akifungua mlango wa gari na kuingia kwenye gari. Akambusu Edgar busu la mdomoni kisha akawasha gari na kuondoka. Kiukweli Susan hakuonesha kama kuna tatizo lolote limetokea mle ndani ya Full Dose. Alionekana katika hali ya kawaida huku tabasamu likishamili usoni mwake. Kiukweli Susan alijiona kuwa ni mshindi kwa kitendo cha kumfumania mzee Mashaka. Ingemweka huru yeye na kufanya lolote akiwa ameshaachana na mzee huyo. Huku nyuma Sofia akiwa amejibanza kwenye gari lake alimwona baba yake akiingia kwenye gari lake na kuondoka kwa mwendo wa haraka sana, lakini hakuwa ameliona gari la Susan lilokuwa limeshaondoka. Mzee Mashaka alikamata uelekeo wa Kibamba, lengo likiwa ni kwenda moja kwa moja nyumbani kwa Susan akayamalize na kuyaweka sawa na Susan. Lakini wakati huo hakuelewa kilichomtokea binti wa jana, akapanga kutotembelea tena ile baa. Sofia yeye aliona amefanikiwa kiasi kikubwa sana, akapanga kuwa kesho yake akutane na Susan amsomee mashtaka yake kisha ampe faini ya malipo ya kumkabidhi Edgar mikononi mwake. Hapo alitabasamu mwenyewe kisha akawasha gari lake na kuelekea nyumbani kwake Mbezi kwa Msuguri. Njiani Edgar na Susan waliongea mawili matatu, mara akasikia simu ikiingia kwa Susan. Susan akasimamisha gari kwenye kituo cha daladala na kuifungua, akaisoma kimya kimya huku akicheka. Huyu mtoto mjinga nini? Aliongea Susan huku akicheka na kumtazama Edgar. Vipi, ni Sophie nini huyo? Aliuliza Edgar, na Susan hakujibu kitu, akanyosha simu kumpatia Edgar. Au mlikutana naye pale ba? Maana nimemwona na kukimbilia wakati tunaingia ndani. Aliongea tena Edgar huku akipokea simu. Eti Sofia alikuwa ananifuata pale ba? Aliuliza Susan kwa mshangao mkubwa sana. Ya, nilimwona na kufuata. Na mtakuwa mmepishana naye maana alikuona. Edgar huku macho yake kwenye simu hakuona jinsi Susan alivyohamaki. Huyu nani tena? Aliuliza Edgar akimaanisha yule mtumaji wa SMS. Hakujibiwa, akamtazama Susan huku akimgusa kwenye bega lake.
Eti Suzi, huyu Monica ndo yupi? Hapo Suzi akashtuka kidogo kutoka kwenye lindi la mawazo, maana kama Sofia alikuwepo pale kuna uwezekano kuwa amesikia kila kitu na kushuhudia jinsi alivyomfumania baba yake. Kwa hiyo amesikia kila kitu na kushuhudia jinsi alivyomfumania baba yake. Kwa hiyo ni fumanizi kwenye fumanizi. Ni yule tuliachana naye pale baa, alijibu Susan akijitahidi kujiweka sawa. SMS ilisomeka hivi: Dada Suzi, nitumie namba ya Edgar chat naye, maana naona nimekosa usingizi kabisa. Tena ikiwezekana mshawishi nitongoze. Wote wakacheka kidogo. Hivi Edgar, unaweza kunisaidia kwa kutembea na huyu Monica? Hivi Edgar, unaweza kunisaidia kwa kutembea na huyu Monica? Aliongea Susan akipitisha mkono wake shavuni mwa Edgar. Mama, nikwambie kitu, aliongea Edgar kwa sauti ya utulivu kabisa huku akiwa anamwangalia Susan usoni. Susan akaitikia kwa kichwa kwamba aambiwe. Yaani kama kuna dhambi nilishawahi kuifanya, basi sitokaa niitende kwa sasa. Nitakupenda na kwa hakika sitokaa niruhusu mtu yote akukoseshe amani. Hapo Susan aliachia tabasamu pana huku akisogeza midomo yake kwenye midomo ya Edgar na kumpiga busu zito sana. Asante mpenzi. Asante Mungu kunipa mwanaume wa maisha yangu, alisema Susan akiendelea kupapasa mashavu ya mpenzi wake, kisha akaingiza gia na kuanza kuingia barabarani akisubiri magari mawili matatu yaliyokuwa yakipita kwa spidi. Oh, gari la bosi wako lile, alisema Edgar akionyesha gari la mzee Mashaka ambalo lilipita kwa kasi ya ajabu likielekea upande ambao wao walikuwa wanaenda. Susan alipoliangalia lile gari, kweli lilikuwa ni la mzee Mashaka. Akajua moja kwa moja mzee huyu atakuwa anaelekea nyumbani kwake. Susan akaingiza gari barabarani na kuendelea na safari. Safari ambayo iliishia kwenye ile baa wanayopendaga kupata chakula kama hawajaandaa chakula nyumbani kwao. Susan akapaki sehemu gari ambayo aliona mzee Mashaka hataweza kuliona gari hilo, kisha wakatafuta sehemu nzuri wakakaa na kuagiza chakula na vinywaji. Kama kawaida yao waliagiza mvinyo mwekundu, kwa Edgar akiagiza mchemsho wa samaki na Susan akaagiza kuku wa kuchoma na ndizi. Muda wote Susan aliwaza juu ya Sofia kumfuatilia pale Full Dose pasipo yeye kumwona. Inamaanisha Sofia ameshuhudia kila kitu, aliwaza Susan kabla hajastudiwa na Edgar. Simu yako inaita. Hapo Susan akaitazama simu yake, ni kweli ilikuwa inaita na mpigaji alikuwa ni mzee Mashaka. Susan akamtazama Edgar usoni ambaye alikuwa busy na chakula, kisha akakata mlio wa simu ile na kuiweka simu kwenye mkoba wake, kisha akaendelea na chakula. Japo waliendelea kusemeshana na Edgar, lakini mawazo ya Susan yalikuwa mbali sana, maana aliona muda wote mambo yake yanakuwa hadharani, akichukulia kuwa Sofia anatambua wazi mahusiano yake na Edgar. Pia kuna uwezekano kuwa ameshafahamu kuwa anatembea na baba yake. Itabidi nimweleze Edgar, ila sijui atanichukuliaje, aliwaza Susan. Lakini hakuna namna, itabidi nimweleze tu. Aliendelea kuwaza na kuwazua kabla Edgar hajakatisha mawazo yake. Susan, nikwambie kitu? Susan alishtuka utazani labda Edgar alikuwa anafahamu alichokuwa anakiwaza. Niambie tu mume wangu, aliongea Susan akidhibiti hofu ya ghafla iliyokuwa imemjia. Yaani najishangaa sana. Ujue kila siku na kuona unazidi kuwa mzuri machoni mwangu, tena unazidi kung'aa mke wangu. Najivunia kuwa na wewe. Wote wakaachia tabasamu, hasa Susan ambaye maneno yale yalimliwaza sana. Asante sana, nakupenda pia mme wangu, aliongea Susan akichukua kipande cha nyama kwenye sahani yake na kumlisha mpenzi wake, kisha akamalizia kwa busu la shavu. Asante sana mama, leo nimesahau kulisha, alisema Edgar akichukua kipande cha samaki na kumsogezea Susan mdomoni, na Susan akasogeza mdomo wake ili kupokea mnofu wa samaki, lakini kabla hata hajauweka mdomoni, ghafla Susan akajiziba mdomo kuzuia kitu fulani hivi ambacho kilitaka kutoka bila hiari yake. Kisha akakimbilia chooni haraka sana. Huko chooni alikaa kwa dakika kadhaa akitapika kisha akatoka. Pole sana mama, vipi malaria? Susan alishtuka baada ya kugundua kuwa Edgar alimfuata na kumsubiri kwenye mlango wa choo cha kike. Oh, kumbe umenifuata. Asante sana kunijali mpenzi, aliongea Susan akirudi mezani kwao ambako Edgar alikuwa amemuomba mhudumu awatizamie meza yao. Samahani Edi, naomba huo mchemsho wako uweke mbali kidogo. Yaani hiyo harufu imenishinda kabisa, aliongea Susan mara baada ya kukaa mezani. Kesho inabidi ukacheki malaria, alishauri Edgar huku akisogeza sahani yake ya mchemsho wa samaki sato. Ah, wapi? Unadhani malaria? Itakuwa ni uchovu tu, maana sisi dalili yote ya malaria, aliongea Susan akichukua kipande cha limao na kukilamba kidogo. Edi, niombe malimao mengine, yananisaidia kukata kichefuchefu, aliongea Susan akiendelea kulamba kile kipande cha limao. Chukua na hiki cha kwangu.
Aliongea Edgar akimpatia kipande cha limao kutoka kwenye sahani yake. Hapana bwana, hicho kitanuka samaki, alikataa Susan, na hapo Edgar akainuka mwenyewe kuelekea upande wa jikoni. Susan akatumia muda huu kuitazama simu yake, ilikuwa na missed call zaidi ya 20 na SMS 2 kati ya hizo missed call, 3 zilitoka kwa Monica na moja kwa Sofia, na nyingine zote zilikuwa zimetoka kwa mzee Mashaka. Akaachana nazo na kufungua SMS. Ya kwanza ilitoka kwa mzee Mashaka. Naomba upokee simu yangu, nataka tuongee. Hapo Susan akaipigia kabisa, hakutumia dakika moja kuongea na mzee Mashaka, wakipanga kesho wakutane ili waongee kuhusu tukio lile la kule Furudosi. Nitakwambia mahali pa kukutana na muda wa kukutana, aliongea Susan na kukata simu, kisha akafungua SMS ya pili ambayo ilitoka kwa Sofia. Mambo besti, naona kimya, vipi kesho utakuwepo home? Hapo Sofia akaandika SMS iliyoonyesha kuwa yupo kawaida tu, lakini Susan alishajua kuwa kimenuka. Kesho naenda Bagamoyo, aliandika Susan, akaisendi ile SMS kwa Sofia, kisha akarudisha simu yake kwenye mkoba, maana Edgar alikuwa anarudi na sahani iliyokuwa imejaa marimao kibao. Kitendo hicho kilisababisha Susan aanze kucheka. Baada ya kumfukuzia Susan mpaka Kibamba na kumkosa mzee Mashaka, akaenda zake Mbezi. Aliogopa kupitia Furudosi, akanyosha moja kwa moja mpaka mtaani kwao karibu na nyumbani kwake, ambako hata jana alikuwepo mara pale. Akatulia na kuagiza pombe, alizifakamia kiasi kwamba akajikuta akilewa sana, huku muda wote akijaribu kupiga simu kwa Susan pasipo mafanikio. Hadi baadaye sana ndipo alipoona Susan mwenyewe akiwa anampigia, na baada ya kuongea na Susan kidogo, mzee Mashaka moyo wake ulitulia. Dawa ya kumtuliza huyo mtoto ni moja tu, tena sasa hivi namtupia fedha ya kutosha kwenye akaunti yake, alisema mzee Mashaka huku anaitoa simu yake mfukoni. Ngoja kwanza ni check salio la mobile bank. Ngoja kwanza ni check salio la mobile bank. Mzee Mashaka alibonyeza simu yake na kuingiza namba ya kufungua huduma za kibenki kwenye simu yake, kisha akafuata taratibu za kuangalia akaunti yake ilikuwa na kiasi gani. Aliporidhika na kiasi kilichopo, akafungua begi lake ambalo siku zote huwa anatembea nalo, akatoa notebook na kutafuta namba za akaunti ya Susan, kisha akaanza kubonyeza simu yake na kufuata utaratibu wa kuhamisha salio. Baada ya kukaa pale ba, Edgar na Susan wakainuka na kuelekea nyumbani kwao. Safari gari aliendesha Edgar. Hawakuwa wamelewa sana, na dakika chache walikuwa tayari wameshajifungia chumbani kwao kama walivyozaliwa. Na ndipo Susan akakumbuka kuangalia simu yake, akakuta SMS 3. Moja inatoka kwa Sofia. Okay, nitakutafuta Jumatatu, msalimie Edgar. Yeye akajibu kwa kifupi, poa. SMS nyingine ilitoka kwa mzee Mashaka. Mama, umeona fedha kidogo niliyokutumia? Hapo Susan akafungua ile SMS ya tatu ambayo alizani ndio ujumbe wa fedha aliyosema mzee Mashaka. Ni kweli ilikuwa ni SMS ya Benki Mobile ikionyesha kwenye akaunti yake kumetumiwa milioni 30. Akajibu haraka sana kwa mzee Mashaka, nimeiona baba, nashukuru sana mpenzi wangu. Muda wote Edgar alikuwa akichezea simu yake. Edgar, samahani babangu, kuna kitu naomba nikueleze, maana sitakaa huru kama hutaujua ukweli, alisema Susan akijiinua na kukaa akijiegemeza kwenye kingo za kitanda. Japo Edgar alishtuka sana, lakini alijikaza kiume. Niambie tu mama, wala usiwe na wasiwasi. Japo jibu hilo lilikuwa jepesi, lakini haikuwa kazi rahisi. Naomba unihakikishie kwamba hautokasirika wala kunichukia, sababu ni mambo ya zamani. Hapo Edgar akashtuka kabisa na kumtazama Susan. Mbona kama unanitisha sana? Hebu niambie, wala usiwe na wasiwasi. Muda ulikuwa umeshatembea sana usiku wa leo. Mama Susan alikuwa ameshajilaza kitandani na ilishatimia saa 5 za usiku, na ndipo aliposikia mungurumo wa gari la mume wake nje ya nyumba yao. Mzimu unakuja. Kikweli Mama Sofia alijikuta akimchukia sana mume wake, hasa siku za hivi karibuni. Hata yeye hakujua ni kwa nini, japo alijitahidi sana kuto kumuonyesha mume wake kama anamchukia. Dakika chache baadaye akamwona mume wake akiingia chumbani kwao akionyesha amelewa sana. Alijifanya amelala na kujifunika gubi gubi, kumbe alikuwa akimchungulia mume wake ambaye alimuona akitazama simu yake ambayo ilionyesha kwamba inaingia SMS. Akamuona akisoma ile SMS kwa kitabasamu na kuongea maneno ambayo hakuelewa na maana gani. Kwisha habari yako, kinachofuata ni kukalisha chini. Mzee Mashaka akiwa anajua kuwa mke wake ameshalala, alisoma SMS ambayo alikuwa anaisubiria kwa muda mrefu sana kutoka kwa Susan. Ni baada ya kumtumia fedha kiasi cha shilingi milioni 30 na kujaribu kumpigia bila mafanikio.
Akamtumia SMS kuulizia kama ameiona ile fedha, nayo ilikaa sana bila jibu, na sasa ndo jibu likawa linaingia. Akafarijika sana alipoona Susan amejibu tena, akionyesha kama ameshaanza kulegea, na ndipo alipojiapiza kumkalisha chini akiwa na maana dawa ya Susan ili asimzingue tena, na hata kama akimfumania kama hivi ni kumtundika mimba mapema iwezekanavyo. Mzee Mashaka aliweka simu yake kitandani, kisha na yeye akakaa juu ya kitanda na kuanza kuvua viatu na nguo, kisha akajibwaga kitandani. Hazikupita dakika kadhaa akakoroma. Hapo Mama Sofia akachukua ile simu ya mumewe na kuifungua na kwenda sehemu ya SMS. Kwa bahati mbaya Mzee Mashaka leo alisahau kuifuta ile SMS ya Susan, na ndipo Mama Sofia akaiona SMS ya kwanza kabisa yenye jina lililoandikwa Arusha, akimaanisha kuwa ni mfanyabiashara kutoka Arusha. Kwanza mama huyu akataka kudharau, lakini alikumbuka jinsi yeye alivyoisefu namba ya Edgar kwenye simu yake saluni. Akaona bora kwanza asome kilichoandikwa. Akaifungua ile SMS. Alichokiona kilimfanya amtazame mume wake kwa hasira kweli kweli. Nimeiona baba, nashukuru sana mpenzi wangu. Japo alishazoea tabia ya mume wake, maana kuna siku alikuja na uchafu kwenye dudu, lakini hakujali. Ila leo alijikuta akiingiwa na hasira kali sana, hata yeye mwenyewe akajishangaa. Ni tabia ambayo ameianza wiki kadhaa zilizopita. Mama Sofia akachukua simu yake na kuingiza zile namba za simu. Mpaka anamaliza kuingiza zile namba za simu, jina la Susan lilikuwa juu, ikionyesha huyu mwizi wa mali zake ni Susan. Mama Sofia akashusha pumzi kwa nguvu akiwa haamini alichokiona. Haya mdau, Mama Sofia atafanya nini? Na Susan yeye kuna mambo anataka kumwambia Edgar. Ni jambo gani hilo na Edgar atalichukulia vipi? Basi bwana, hapo ndipo tunapoishia msimu wa kwanza. Zingatia kwamba msimu wa pili unakuja, kwa sababu mwisho wa msimu wa kwanza maana yake ndio mwanzo wa msimu wa pili. Hivyo usikose kuungana nami katika msimu wa pili wa simulizi nzuri kweli kweli, Mama Mwenye Nyumba. Inaonyesha kwamba mambo ndiyo yanaharibika. Nikukumbushe kitu kimoja, Sofia anaonekana ana ujauzito ambao ameshatuambia kwamba ni wa Edgar, na ndio maana anataka kumnyang'anya Edgar kwa Susan. Lakini pia tunaona Susan anatapika na kuhitaji kula ndimu kwa wingi huku akikataa harufu ya kitu kama samaki. Lakini tunaambiwa kwamba ndani ya wiki kadhaa zilizopita Mama Sofia anaonekana kumchukia sana mume wake. Hata hajajua ni kwa nini. Wewe unaweza kuzani ni kwa nini? Mimba. Basi bwana. Na kama mimba anayo basi ni ya nani? Ni ya Edgar. Lakini pia kuna mdada anaanza kuleta shobo, anaenda kwa jina la Monica. Je, atapona katika mikono ya Edgar? Mambo yanazidi kujichanganya kweli kweli. Usikose kuungana nami katika msimu wa pili wa simulizi bomba kweli kweli inayokwenda kwa jina la Mama Mwenye Nyumba, na inaonyesha mama mwenye nyumba anaumbuka vibaya sana. Je, kila mmoja atatumia kuumbuka huko kumnyang'anya Edgar mikononi mwa Susan? Inazidi kunoga kweli kweli. Ndani ya SmixApp naipata simulizi bure kabisa. Yaani ikisha msimu wa kwanza, msimu wa pili utaupata bure pia. Nilikuahidi kwamba utaipata bure mpaka mwisho. Cha msingi tembelea SmixApp uendelee kuenjoy simulizi nzuri ya Mama Mwenye Nyumba. Tukutane katika sehemu ijayo, ni msimu wa pili wa Mama Mwenye Nyumba.